Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tafakari ya leo, siku ya Jumanne tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2018. Tafakari yetu inaongozwa na Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 31 hadi ya 37. Ndugu zangu wapendwa, mwanadamu ambaye ana changamoto mbalimbali za kimaisha hana budi kujikabidhi kwa Kristo ambaye yeye ndiye mwenye kuziondoa changamoto mbalimbali anazokumbana nazo. Ni muhimu kila mwamini kujiweka mikononi mwa Kristo. Wana wa Israeli walikumbana na changamoto mbalimbali za maisha kama vile magonjwa, kupagawa na pepo na changamoto zingine. Kristo alipofika duniani alipambana na changamoto hizo ili kumweka mwanadamu huyu huru. Katika mapambano hayo tunaona Kristo alipokuwa anamtoa pepo mtu aliyekuwa amepagawa, kwa kuona kuwa pepo huyo atashindwa mbele ya Yesu, akaanza pepo huyo kumsifu kwa kumwita Yesu kuwa ni mtakatifu wa Mungu. Shetani anamsifu Yesu ili amwachie azidi kumsumbua mtu huyo. Ndugu zangu wapendwa, haitoshi kwamba watu wanalitaja jina la Yesu. Hata shetani tunaona anaweza kulitaja jina hilo. Ni muhimu kufahamu kuwa jukumu hili la kumjua lazima lionekane katika kumtumikia. Shetani alimtaja Yesu, lakini hakumtumikia Yesu. Tukiishia tu katika swala la kumjua Mungu, basi itakuwa haitoshi. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa ameingia kwenye sinagogi na akakutana na mtu mwenye pepo mchafu, pepo huyu alianza kung'aka na kusema, tuna nini nawe wewe? Tunakujua, u mtakatifu wa Mungu. Ni kweli alichosema pepo ni sahihi kabisa kwamba Kristo ni mtakatifu wa Mungu. Je, ni sahihi tukaishia tu kwenye kusema Kristo ni nani? Bila shaka haitoshi kumtaja Kristo ni nani. Hata yule asiyeamini na kumkiri Yesu Kristo anaweza kumtaja kuwa yeye ni nani na kumpa sifa nyingi. Kukiri mamlaka ya Kristo ni pale mtu anapojiweka mikononi mwa Kristo kwa kutekeleza madai ya Ukristo wake. Kristo alishasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali yule anayetekeleza matakwa yake ndiye atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Mkazo huu ulilenga kuwafanya watu waonyeshe imani yao kuwa kwa matendo. Mtume Yakobo anasema imani bila matendo imekufa. Hivyo kumjua Kristo kuoneshwe na matendo, kwani matendo yanasema zaidi kuliko maneno. Yakobo sura ya 2 aya ya 14 hadi ya 17. Kumtaja Kristo bila kutenda yale Kristo anayotaka yatekelezwe haitamsaidia mtu kupata utakatifu. Shetani alimtambua Kristo ni nani, lakini alibaki na ushetani wake. Mara nyingi Wakristo wamekuwa katika hali ya kuzingatia mambo ya juu juu tu bila kwenda ndani zaidi katika kumuishi Kristo. Wengi wamekuwa wakidhani kuwa kwa kutamka tamka maneno mbalimbali ya Mungu au kuingia mara kwa mara kanisani au kuvaa visakramenti mbalimbali kama vile rozari, medali, skapulari na kadhalika ndiyo kielelezo cha Ukristo wao. Hali hiyo lazima ibadilike ili kuleta hali ya dini ya ndani ambayo inatafsiriwa kwa matendo ya nje anayofanya muamini. Kuvaa huko visakramenti basi kuonyeshwe pia katika matendo na maisha ya nje. Tumwombe Kristo atupe neema ya kujitambua ili tuweze kuwa watekelezaji wa yale anayotuagiza. Tumsifu Yesu Kristo.